Na ndugu mtazamaji, karibu katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Na kwa siku ya leo ningependa nikuelekeze faida ambazo hutokana na mti ambao ni wa muhimu sana. Inajulikana kama mstafeli. Inatibu magonjwa mengi sana na inayo faida nyingi sana. Ukianzia mizizi, magome pamoja na majani yake, inafanya kazi vizuri sana. Common name au jina ambalo limezoeleka kwa Kiingereza inajulikana kama soursop na botanical name inajulikana kama Annona muricata. Annona muricata ni nzuri sana. Hapa leo nina unga wake, unaona? Nina unga wa Annona muricata ambayo imetokana majani yake, au tunaita mstafeli. Mstafeli bwana, kwa sasa ni mmea ambao inatumika sana kutibu magonjwa mengi. Mahebalisti wengi wanaitumia majani yake kutibu magonjwa mengi. Huu mmea, ugonjwa namba moja ambao inatibu ni pamoja na saratani. Saratani aina zote, yani kansa. Of course kuna aina nyingi za kansa. Kansa ni ile ile, lakini ikifika kila kiungo au ikivamia kiungo fulani, basi jina lake linabadilika. Zile cancer cells zinasambaa. Sasa huu mmea kwa nini inaweza kutibu magonjwa makubwa kama saratani? Ni kwa sababu inakuwa na phytochemicals. Yaani hapa kuna maneno mawili, kuna phyto na chemicals. Neno phyto ina maana ya vegetables, yani mboga mboga au mimea kiujumla. Lakini neno chemicals ni kemikali. Kwa hivyo kuna kemikali nzuri na kuna kemikali mbaya. Sasa hapa sisi tunaongelea kemikali nzuri ambazo hupatikana katika majani au katika mimea ambayo inatokana na mti wa mstafeli. Sasa kutokana na hizi phytochemicals kama saponins, tannins, flavonoids pamoja na terpenoids, hizi zote ni phytochemicals ambazo hupambana na saratani katika mwili wa binadamu. Vyote hivi kumbuka, vinapatikana kwenye majani yanayotokana na mti wa mstafeli. Ingawa mstafeli inapenda sana hali ya joto kuliko sehemu za baridi na pia inataka kufanya kazi kama matopetope kama inavyoonekana hapo. Ingawa mstafeli bado ina virutubisho vingi au phytochemicals nyingi sana. Inayo acetogenins pamoja na nicotinamide adenine ambazo hizi zinaipa majani ya mstafeli kuwa na nguvu endapo itakaushwa sehemu nzuri au kwenye kivuli na ikakauka vizuri bila unyevunyevu. Itakusaidia sana kupambana na saratani ya aina zote, na hii tumethibitisha, kuna watu wengi tumewapa na imeleta matokeo mazuri. Lakini pia inasaidia vimbe mbalimbali, tamas mbalimbali katika mwili wako, na pia inasaidia sana hata ovarian cyst au cyst mbalimbali, mfano malenge maji katika kokwa la mayai ya mwanamke, yani ovaries, ni nzuri vibaya mno, na inasafisha mirija ya uzazi wa mwanamke kukaa vizuri sana endapo utatumia majani ya mstafeli. Ni nzuri katika kupambana na fibroids. Kwa wewe mwanamke ambaye una fibroids, basi tumia majani ya mstafeli, itakusaidia na utakaa vizuri. Pia inapambana na kisukari, diabetes. Majani ya mstafeli. Kuna mtu alikuwa na ugonjwa wa kisukari, tukampa ndani ya mwezi, alichangamka vibaya mno. Tumia majani ya mstafeli, tumia ndani ya mwezi mmoja, hata kama umechoka utakaa vizuri. Inapambana pia na arthritis au baridi yabisi ambayo inatushika na kutukomaza, basi inasaidia sana, hasa kwa wale ambao umri umeenda. I say inafanya maajabu. Majani ya mstafeli inasaidia sana pressure, blood pressure aina zote, ni hasa hii ya kupanda, high blood pressure ya juu, itakusaidia sana kuweka pressure kuwa vizuri. Haya hapa kama inavyoonekana. Majani ya mstafeli pia inasaidia sana matatizo ya tumbo, stomach problems. Kama una changamoto za gesi au vidonda vya tumbo, tumia kwa uhakika huwezi ukajuta. Majani ya mstafeli inasaidia sana kuweka stress au msongo wa mawazo kuwa vizuri na kufanya relax, yani mishipa ya fahamu, na pia inapambana na anxiety kimaana ya kukata tamaa. Sasa katika upande huo, ukichukua majani ya mstafeli ukachanganya na St. John Wort utapata matokeo mazuri sana kama inavyoonekana hapo. Hata depression, yani huzuni, hasa vinafaa sana wazee. Na pia majani ya mstafeli husaidia sana gout. Unakunywa na pia unaweza ukaapply kwa nje, yani ukachua kwa kutumia hayo majani yake. Na kingine inasaidia sana maumivu ya mgongo, back pain.
Endapo utatumia chai yake kwa uhakika, unaweza ukapata matokeo mazuri. Majani ya mstafeli, unga huu inayo carbohydrate, lakini pia inayo pentoses ambazo hizi zote zinafanya vizuri. Inayo starch, inayo protini nzuri sana kwa ajili ya matatizo au kwa ajili ya mwili wako wewe. Na pia kwa wakina baba ina anjanine. Tafuta sifa za anjanine. Na kwa siku ya leo sina la ziada ndugu mtazamaji. Nafikiri umejifunza, umeona faida ambazo hutokana na majani ya mti wa mstafeli, yani majani yake ndo naongelea. Na usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii nzuri.